Good was fine bwana, ni wiki mpya, ni wiki njema, nikiwa na full energy kabisa. Of course, ni one of the biggest interview, one of the biggest podcast ndani ya Jahalia TV, na nimepewa fursa nyingine tena na wakuu kutoka Jahalia Media bwana, kukianzisha kipindi hiki kipya, na ni mwezi huu wa Power August, ikiwa ni tarehe bado za mwanzo mwanzo, mwezi bado mbichi. Of course wewe kama bado na malengo unataka kuyafikisha, muda bado upo, mwaka bado tunausongesha kama hivyo. Na kipindi kinaitwa Ndani ya Maisha, ni kipindi kipya kimeanzishwa na Jahalia TV na host wako ni mimi hapa Brother Mento, kaka wa taifa. Unaweza kunipata kwenye social media, Instagram kama Brother Mento au media yetu kupitia Jahalia TV. Na furaha kubwa sana yani, na wageni ambao of course utaenjoy siku ya leo. Na mpaka kufika hapa nimepewa support na baadhi ya watu ambao wametushika mkono sisi kama media, nikiwa na Kamusage Production. Hawa ni watu wanajihusisha na mambo ya printing na mambo ya picha. Ukitaka picha mbao, ukitaka video, unaweza kufika pale Kamusage Production. And of course tuko pia na watu wa Magnificio, hawa ni watu wa graphics, na pia tuna Kisangani Production, nao pia ni watu wa graphics, wameweza kutushika mkono mpaka kufika hivi sasa. Na leo tupo kuzungumzia vile vilivyopo ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu, si ndio bwana Joshua?
Yeah.
Yeah, sasa nataka tuwe comfortable. We are going to speak about maisha kama kipindi chetu kinaitwa Ndani ya Maisha, na ni kipindi kipya kabisa. What a great joy mpata nafasi ya kujoin kwenye kipindi kipya kabisa kama hiki hapa Lexon, and I hope we are going to do better. Bwana Joshua, hivi lini wewe umepata ghetto mwanangu? Ukaondokana maskani kabisa.
2018.
2000 na ngapi?
Yaani ghetto kumaanisha kupanga au?
Eh, la kwako mwenyewe. Au bado upo maskani?
No, mimi nimeanza kukaa ghetto kutoka nikiwa primary.
Primary.
Yes.
Nini kilikufanya ukae ghetto bado mko mdogo hivi?
Ni mazingira ya home. Unajua mimi ni mtoto wa nne. Sasa wale wote walionitangulia ni wa kike.
Wa kike.
Sasa mzee wetu alipojenga nyumba, alijengaga room chache.
Ndio.
Kwa sasa ilikuwa inalazimisha yani room ya masista tulikuwa tuna kazi zenu ndio tufanyaje. Sasa unajua watoto wa kike namna jinsi wanavyoishi.
Eh, ni kweli.
Sasa yale mazingira yakawa yamenikasirisha kwamba mimi ni mtoto wa kiume, kwani tushare njia na watoto wa kike.
Ni watoto wa kike.
Yes. Kwa hiyo nikamwambia mzee, mimi nahitaji kutoka nje, tafutie room yako. Kwa kutoka hapo nikaanza kukaa ghetto.
Sawa. Ilikuwa darasa la ngapi wewe?
Nilikuwa darasa la sita nadhani, sita la saba.
Okay, sawa kabisa. Okay, kipindi unaanza wewe ghetto, kitu gani cha kwanza ulikizingatia ghetto? Ukasema kwamba hiki nikiwa nacho hiki ni muhimu.
Cha kwanza redio.
Radio.
Redio.
Muziki kwanza. Hivi radio wana matumizi gani ghetto?
Company.
Company.
Yes.
Tofauti na company hamna.
Ama matumizi mengine. Sababu watu wasikilizi taarifa habari. Ulikuwa wasikiliza taarifa habari hapo sasa company tusikie zile kelele humo ndani nini.
Unasikiliza radio. Ndio kabisa. Hivi kwenye maisha ni hustlings gani kati yenu wote wawili mmewahi kupitia hustling ngumu kabisa ukasema kwamba hapa naweza nika give up kuendelea na safari? Changamoto ngumu kabisa, ngumu yani umejitahidi yani kupambana, umeomba msaada, umepiga simu kwa boyfriend, umepiga simu kwa baba, kwa mama, lakini ukasema kwamba hii changamoto yani ngumu kinoma.
Upande wangu kwa kweli namshukuru Mungu.
Haujakutana na hizo mambo. Mtoto wa Kishua wewe. Eti Joshua huyu wa Kishua hajakutana na hizi mitikasi.
Hapana. Hapana.
Bila kumbuka ilikuwa kama darasa, ilikuwa form 1 mwishoni.
Changamoto
Nilikutana na mitikasi migumu kichizi. Ilikuwa migumu sana kwangu yani mpaka can't you imagine nilikunywa sumu.
Hmm?
Nilikunywa sumu kabisa.
Hicho
Ukaishije
Yaani nilikuwa nimechoka kuishi.
kipindi nilikuwa nataka kujiua kwa sababu ya mahusiano.
sasa nasema alishakuja kukutana na hustle.
Sio yaani za maisha, tuseme tu za maisha,
Hayo ndio maisha yenyewe. Kwa hiyo ukajikuta mpaka una meza sumu.
Akawa anionyesha hata kujali. Yaani akawa ananifanyia vituko fulani hivi, yani kwamba sifai.
Tatizo nyewe wanawake huwa mliziki eti Joshua.
Umeanza.
Unakuta wanatuchanganya hawa.
Na je, alianza hivyo hivyo au wakati anakuapproach alianza?
No, kale ka spirit kanakuwemo kwenye damu kwa kweli.
Mwanzo mlikuwa
Kafuatilia historia. Ukifuatilia historia ya familia fulani, yaani hakuwezi kukosa mtoto mwenye tabia.
Mazingira yake.
Katabia ka umalaya kana vipi?
Kila familia.
Majirani, marafiki, watu wa rafiki zako havikosi hivyo.
Ndio? Ni kweli kabisa.
Na watu yani wanarithi tabia yani.
Ila unajua sisi wanaume tunapitia vishawishi vingi sana. Mimi nahisi kuliko hata nyinyi.
Na ni kweli.
Eti Joshua, imagine hivi Joshua ushawahi kuwa Instagram ukaingia kwenye ile search bar pale, unaenda kusearch kitu, unakutana na mauzauza yako pale
Hapo hazijagi za kiume, zinakuja za kike tu.
za kike tu. Sasa una imagine vitu kama hivyo, yani sisi tunapitia changamoto nyingi sana.
Ni kweli kwa sababu mimi mwenyewe kama naipitia hiyo changamoto kivipi?
Mhm.
Yaani kuna vitu unaweza ukaenda mtandaoni ukaviona.
Mm.
Ukasema jamani, kama mimi nimeangalia kitu nikasema yes, mwanaume je anapitia hali gani?
Ndio.
So ni kweli katika hilo nawapa pole. Anasema no, sikuwa na date na mtoto mdogo. Yeye alikuwa anataka, alikuwa na demu mwingine wa 2006 2008 ambaye ni mdogo wangu ambaye ni mdogo wangu wa tatu.
Ah, 2006 2008. Ndio. Hello, kwanza let's have some cheers kidogo tupate hata kinywaji tulainishe koo, au sio bwana?
Che.
Let's have it together. Wow. Welcome to the show. Okay. Sasa alifanya nini kibaya zaidi mpaka kikakufanya una nini?
Ilikuwa nionyeshe kwamba ananijali kama mwanamke wake, yani amekosea nimwombe msamaha au nini, anibembeleze, aniombe msamaha.
Hivi Joshua, kwenye relationship kama hivi, wanawake hivi kuwajali inabidi ufanyeje?
Muda, mpe muda wako, alafu mhudumie.
Muda. Sasa imagine kama hivyo unakuwa busy kazi, nakuja kumcheki labda jioni, shida iko wapi?
Sio shida. Kikubwa asubuhi kabla hujaenda kazini, call me baby good morning, au kama mimi nimekuwahi, morning baby.
Mm.
Baada ya hapo mida ya mchana tuwasiliane kidogo, usiwe busy kila siku. Usiku pia. Yeah, vitu.
Okay, so nice. Sawa bana, tuje kwa brother hapa. Ni mitikasi gani ile ulipitia kwenye maisha? Migumu kabisa.
Ni mingi, lakini
Naamini kuna ule mmoja the best kabisa.
yes, ambao hutakaa kusahau.
Yeah. Mm.
Unajua kwenye maisha sisi kama watoto wa kiume kuna wakati tunapitia changamoto nyingi ili tujifunze na ili uonyeshe wanaume wako uko wapi.
Ni kweli. Ni kweli.
Ilikuwa nasoma, nilikuwa chuo. Sasa sisi unajua nyumbani uwezo sio haukuwa mzuri sana.
Mm.
Kwa hiyo kwa ada iko juu.
Iko juu.
Yes. Kwa hiyo ilikuwa ifika imekaribia mitihani, sijamaliza ada. Alafu mwenye nyumba
Au ulikula ada? Wala vijana.
Alikuwa anaomba demu wake.
Sasa uzuri mimi wakati niko chuo nilikuwa sina mahusiano yoyote.
Ah, mpaka ufika chuo first year.
Yaani sio mpaka nimefika chuo.
Ehe.
Yaani around ya chuo nilikuwa siko kwenye relationship.
Ah, mazingira ya chuo ulikuwa uko kwenye relationship au ndo ulikuwa unatembea na ile knowledge kwamba ukidate na wanawake wa chuo watakumalizia hela?
Issue sio kunimalizia hela.
Ehe.
Issue ni sipendi mimi nina date na mwanachuo.
Mhm.
Tunaagana ile labda bibi naenda ghetto au naenda wapi. Halafu ukizunguka around unamkuta tena sehemu nyingine.
Unamkuta bado.
Sasa hiko kitu nilikuwa sikipendi. Nilikuwa naona kuanzia kule.
Umeona sasa wanawake mitikasi yenu mnawafanyia, afu mnasema hatujali.
Sio sote bwana. Kila mwanamke ana tabia zake, behavior yake kutokana na mazingira.
Ndio.
Wale watoto wa chuo wanajulikana tabia yao ni hivyo. Alafu na wote ni kama yani wanaagizana tu. Sasa unakuta yani anyways wanasema never judge a book on its cover.
Ndio.
Sijui niko sahihi, sijui hapana.
Ni kweli. Ehe, Joshua.
Kwa hiyo kilichonifanya nikasema mahusiano chuo no, nilikuwa na mwanangu. Alikuwa namuona jinsi anavyokesha vibwetani, yani usiku kuanzia saa 1 hadi saa 8 na kurudia ghetto, yani kwa ajili ya mwanamke.
Mm.
Sasa anakesha hivyo, yani pamoja na kukesha kote saa 9. Akiondoka tu ile saa 9 anapigiwa simu kwamba mtu wako hajalala hostel. Sasa jiulize saa 9 hiyo kaenda wapi?
Kaenda wapi?
Kwa hiyo nikasema no, mahusiano hapana. Kwa hiyo kilicho ni fanya nika haso sana ni issue ya ada.
Ada.
Yes. Yani natakiwa nilipe ada, natakiwa nilipe kodi ya nyumba, afu najua ghetto sina msosi.
Unajua ndio.
Kwa hiyo 3 days sijala.
Uzingatie mimi. Eh, oya. Hapo kweli.
3 days. Kwa hiyo ilinifanya nilistopisha masomo kwanza.
Oh.
Yes, nikaingia kitaa mwaka wa pili.
Ulikuwa mwaka ngapi huo? Mwaka wa pili. Ilikuwa wapi hiyo?
Mwanza hiyo CBE, College of Business.
CBE. Ndio.
Kwa hiyo nikaingia kitaa, nikaanza kuuza covers za simu. Kwa
Ah, oya mwanangu wewe.
che nimeaswa yani nimeshafika sehemu ambazo hata sijui, nishakuja hadi Sengerema kipindi hicho sijui kwamba ni Sengerema.
Ni noma.
Yaani nilipokuja Geita ndo nimejua kwamba aha, nishakujaga Sengerema, yes.
Sengerema. Hivi kwani Joshua wewe maskani ni wapi kwa baba na mama?
Arusha.
Arusha. Ukaingia Sengerema ufahamu kama ni Sengerema.
Yeah, sifahamu kama ni Sengerema. Mimi nimepewa location kwamba bwana, kwa unachokifanya ukienda kule ni watu ambao wanakuja Mwanza, yani mainly wanakuja Mwanza kununua makava.
Ah, kwa ukapelekea kule inakuwa umewarahisishia.
Kwa ukiwapelekea sasa mimi kwa ile wengi haraka haraka nikasema ah, sasa maisha si ndo haya.
Nimejipata tayari.
Nikachukua roba la kutosha limejaa makava ya kila aina. Nafika Sengerema kuanzia saa 4 mpaka saa 12 sijauza hata moja. Toka asubuhi saa 4 mpaka saa 3.
Alafu hapo bado hujapata hela ya kula. Ulikuwa na pa kulala kweli?
Wapi sasa utakuwa nirudi Mwanza? Yaani mimi nimekuja nitakiwa nirudi Mwanza. Kwa hiyo nitakuwa nije niuze cover then
Alikuwa tu na then unarudi. Na hela nauli ulikuwa nayo kweli?
nilijipanga actually, nilikuwa nina haikutosha lakini nilimtafuta mshikaji.
Hapo wakati huo kuna mdada huku tena anataka hela. Madam, mbona sasa nyewe wanawake mlivyo hamna huruma? Imagine kama mitikasi anayopitia afu unataka hela.
Haya, nikuulize swali. Na wewe unaponihitaji siji?
Ah, sasa si inabidi
Sasa kuna maisha mengine zaidi ya hayo.
Ndio nachokuuliza, nakuja. Labda mimi ni girlfriend wako, nikija 50 years.
hivi kwa nini nyinyi mnataka 50 kwenye yaani sisi tuwe tuna produce tu afu nyinyi hamtoi?
Mali za mwanamke.
Kama ni 50 kama ni hivyo, mimi mshahara wangu sinapata maybe 500,000 au milioni, si ndio hivyo? Tunagawana 500,000 500,000 kwa ndio unavyotaka 50-50. Kwa nini wewe mshahara wako mimi siupati eti Joshua?
Sikia iko hivi. Chako changu, changu changu.
Ila cha kwako cha kwako. Kwa nini sasa?
Full stop.
No?
Ehe, Joshua ukarudi Mwanza.
Yeah, lakini kusaidizana kupo. Ukihitaji nakusaidia.
Acha.
Lakini sio lazima.
Sawa. Turudi kwa brother.
Kwa hiyo bana sema kuna mshikaji mmoja ambaye tumetoka naye nyumbani. Alikuwa yeye ameshanitangulia kuja Mwanza.
Ndio.
Kwa mara nyingi alikuwa ananisupport bwana, nikamwambia bwana nataka niende sehemu fulani hapo sina nauli. Akawa amenipa 20,000. Kwa hiyo ndo nilitumia kufanyaje? Kuja Sengerema. Kwa hiyo nika trust kwamba nikirudi naweza nikarudi na marundo, marundo ya kutosha.
Nina mkwanja wa kutosha.
Ah we. Maisha yakabadilika.
Bongo ikageuka.
Ah, ikageuka.
Sasa ulirudi maskani bila kitu chochote?
Chochote, yes, nimebeba mzigo wangu nikafika.
I see.
Sasa ambacho nilikuwa nakifanya, nilikuwa na brother mmoja. Yaani ule mzigo like alinipa, sikununua mimi.
Ndio.
Naenda dukani, nikamwambia ninaenda sehemu fulani, nipatie mzigo, yes.
Ah, kupatie mzigo.
Kwa hiyo wewe katika cover moja, wewe utakuwa unakula bukubuku, mimi nitaenda kuuza 2000. Kwa hiyo zile bukubuku zinakuwa ya kwangu.
Za kwako. Alafu na zenyewe ukazikosa.
Nikamrudishia kama yalivyo.
Ah, pole sana ndugu yangu.
Kwa hiyo hivyo, yani nikasema nikakata tamaa,
Alafu na zenyewe ukazikosa.
nikamrudishia kama yalivyo.
Ah, pole sana ndugu.
Nikasema narudi nyumbani. Sisomi tena. Nyumbani wao wanajua kwamba naendelea na maisha.
Hivi hiyo ada kwanza ulikula wewe?
No, sio kama nilikula, no.
Au kupewa maskani kabisa?
Sikupewa. Yaani unajua kuna ile ada ulikuwa unapewa kidogo kidogo. Sasa mzazi ana trust kwamba anakupa ada, anasahau kwamba kuna nyumba, kuna kupanga.
Ah, ya, wanaume tuna majukumu mengi sana.
Alikuwa ananipa, yeye anachukulia kama ni ada. Lakini mimi nilikuwa naona sijala,
Na fix kwa mambo mengine. Bado uende ukapali viwanja.
sijavaa. Sasa issue sasa kwenye viwanja ndo nilikuwa siendi, lakini kuvaa kufanyaje nilikuwa navizingatia hivyo.
Sawa kabisa. Kwa hiyo pole sana kwa mitikasi kama hiyo iliyokukuta mwana.
Kwa hiyo nikapotea kwanza kwa muda, nikastopisha masomo kwanza kwa muda. Nikaa nyumbani wanauliza vipi, nikamwambia bado chuo hakijafunguliwa.
Akija fungulia, ila wazazi.
Kwa hiyo wanaelewa dogo anasubiria nini chuo kifunguliwe. Kwa hiyo nilipokaa nyumbani tena nikaona maisha magumu. Unajua ukaa nyumbani pale unaona mambo hayaendi.
Kweli.
Unatakiwa mwanaume, unajua ukikaa huna hela unakuwa sad.
Ah, sio poa kabisa.
Unatakiwa at least kila siku upige.
Hao yaani mwanaume ukiwa huna hela utadharaulika na kila mtu.
Unajua ule wimbo wanaume tunaumwa Yesu, ndio hiyo.
Ndo maana yake.
Sasa imagine unakaa nyumbani mwanaume, afu mzazi anakuambia hivi una 10,000 hapo nisaidie.
Mm. Alafu upo nyumbani.
Hapo uko nyumbani.
Ah, oe.
Sasa haya maisha yanakuwa magumu.
Ah, ni noma sana.
Inauma hiyo.
Unasema huyu kuniomba so anajua kabisa sina, ila ananiambia dogo toka nenda katafute.
Ila katafute. Oh, vipi ulijipata vipi sasa ukaamua mpaka hadi hapo ukafika hapo wewe ulijitafuta vipi? Ulirudi chuo au ulianza biashara?
Nilirudi chuo baada ya kukaa home,
Mm. Mm.
nikarudi chuo. Mzee akawa amejipata, nikafanyaje? Nikabidi nimueleze ukweli kwa sababu asilimia kubwa maza alikuwa hapendi ujinga, yani kwenye issue ya shule.
Mm. Mm, kweli. Hawa mama waga wakaja. Lakini sio watoto 2000 hao.
Alikwambia nani? Mimi mwenyewe hapa nipo ni mama.
Ah, kumbe una mtoto kabisa. Una watoto wangapi? Tuambie.
Haiongeleki. Hiyo ni personal life. Tukija kwa upande huo,
Mm.
huwezi kuweka mtandaoni bado.
Okay, sawa. Ah, okay, Joshua. So ulibidi wahusishe wazazi.
Ya, ikabidi tu nimkae na mzee nimwambie bana, nyie mlikuwa mnajua naishije kule. Kwa hiyo zile hela mlizokuwa mnanitumia nilikuwa nafanyaje?
Nakula.
Kwa hiyo ikabidi nirudi.
Mm.
Nimerudi nikamaliza kabisa, nimekuwa nasomea procurement. Kwa hiyo nikarudi nikamaliza. Lakini sasa nimemaliza, nikaangalia tena yule brother aliyenitangulia kumaliza.
Mm.
Mbona bado ana hustle mtaani?
Alafu wamemaliza.
Yaani bado afu amemaliza.
Hapo ndo wajua wanachuo wengi waga tunachanganyikiwa.
Sasa mbona namuona bado anasota mtaani, anazunguka na belt nini?
Mhm.
Nikasema no. Sasa mimi nilikuwa napenda issue za photoshoot.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na kamera, yani nilinunua kamera as kama najua kuitumia.
Alafu kumbe bado hujajua kuitumia.
Nilionyesha tu. Nikawa nawapa watu. Kwa hiyo nikakaa nikaplani, nikasema kwani hamna short course ya kusomea mambo ya photoshoot.
Mm. Mm.
Nikapata kuna chuo kimoja kiko Arusha kinaitwa nani Fanikiwa Journalism School.
Ndio.
Nikaenda. Mimi nimeenda kwa lengo la kufanyaje? Kufanya photoshoot.
Utake tu kujua kushuti basi.
Photoshoot. Sasa nimefika kule, lecturer alikuwa ananifundisha, akaniambia kuna issue nyingine ya graphics and design.
Mm.
Kwa hiyo nimesoma vitu vyote, video production, nimesoma vyote. Lakini nikawa naona bado kutoboa huku ngumu.
Ni ngumu
Kwa hiyo nikadili na graphics. Kwa hiyo toka hapo nikaanza kudili na nini?
na graphics.
Na kwa sababu nilikuwa na kompyuta, mimi nilikuwa bundles kosi, kwa hiyo muda wote
Mm. Ah, yaani hapa Tanzania bora ukose vyote lakini sio bado.
lakini sio bundles. Kwa hiyo nikawa najitengenezea vitu vyangu, yani mara najiita sijui Joshua Studio, mara Joshua Graphics.
Mm.
Yaani ili mradi tu nijulikane au nijue ile graphics.
Eh, kujibrand.
Kwa hiyo toka hapo ndio nilipoanza kujipata, kwa sababu nilikuwa nikikaa nyumbani napigiwa simu, nimeona umetengeneza tangazo fulani, naomba nitengenezee.
Mm.
Au nimeona umeposti logo fulani. Asilimia kubwa zilizonifanya nikawa napata kipato ni logos.
Mm. Logo.
Yes. So ukitengeneza logo moja inagharimu shilingi 50,000.
Sawa kabisa.
Sasa 50,000 kwa siku ukatengeneza logo tatu ni shilingi ngapi?
Ah, pesa ya kutosha. Wewe uliendelea na kusoma kweli wewe chuo wewe au ndo uliishia hapo?
Kwa kutoka chuo nakisikia tu.
Ukuti hata baba na mama hawajui kama ulimaliza au kumaliza.
Niliishia njiani. Kwa hiyo hakuna ambaye alijua kwamba nimemaliza, lakini nitarudi.
Oh, jamani jamani. Sawa. Hivi Joshua, wewe ni baba wa watoto wangapi?
Na bado.
Bado.
Bado sija.
Lakini unazeeka mwanangu. Umri unaenda.
Mwakani naoa.
Unajua madamu hapo tayari ana mtoto, hata anaweza anaacha sura duniani tayari.
Sasa yeye ana maamuzi.
Mhm.
Unajua mimi naweza nikawa na maamuzi kwamba sitaki mtoto na nisipate mtoto.
Ah, we.
Ila yeye ni ngumu.
Hivi kweli madamu kweli kuna mtu ambaye hataki mtoto?
Ngoja subiri, amesema kauli yake kwamba yeye anaweza akawa hataki mtoto na asipate mtoto.
Na asipate mtoto.
Hiyo ni uongo.
Mhm.
Sasa mimi si ndo naamua.
Hapana, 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 hapana. Sio kweli. Kwa mfano, mimi nampenda mkaka. Yeye hataki kuzaa na mimi.
Mm.
Mbinu mbona zipo nyingi? Na mtoto tunapata.
Kumbe mimba zingine waga wanawake wanataka.
Na kingine, ya makusudi.
Labda unifanyie makusudi, lakini lazima
Kumbe mimba zingine wanawake wao wanataka wenyewe.
Sasa nafikiri unafanyia.
wanataka yeye.
Lakini mimi kama sitaki, hata ufanyeje, sipati mimba.
Mhm. Ah, oya.
Kwa hiyo ndipo hapo tumezidiana kidogo hapo.
Ni noma.
Nitaoa lakini mwakani nitaoa.
Ah, kumbe wakati tuna harusi.
Kabisa.
Oh.
Jiandae.
Sawa kabisa. Hivi madamu, kwenye muziki wako Wewe ni nani ambaye alikuinfluence sana yani kwamba huyu mtu amenihamasisha sana mimi kufanya muziki wa Bongo Flava?
Cha kwanza, wa kwanza kabisa ni mamangu.
Mama. Ah, mama alikuwa mzuri, anasupport kipaji.
Yeah, kipindi naenda hadi kwenye mashindano, mamangu nilikuwa naye. Yaani popote pale, yaani mpaka sasa hii. Ananisupport.
Sawa.
Wa pili ndio huyo baba yangu mtoto, baba mtoto.
Na
Yale nani anitia nguvu pia kidogo.
sawa kabisa. Uko vizuri. Na vipi kuhusu msanii ambaye wewe unatamani sana siku moja kuja kufanya naye kazi au kuwa kama yeye au kuwa zaidi ya yeye? Aidha wa kike au wa kiume, msanii wa muziki wa Bongo Flava.
Wa Bongo Flava huko Tanzania.
Kwa Tanzania.
Sijai kuinspiriwa na mbongo yoyote.
Na kipaji kikubwa sana. Nataka kufika
Sijawahi, yeah.
Anaanza hapa mbele kina Beyonce.
international. Ah, kumbe una maono makubwa sana. Mungu akubariki bwana.
Sijawahi. Kwamba nataka role model wangu ni sitowataja hivi, lakini sijawahi hata fikiria, najiuliza niwe kama nani, inashindikana hata kichwani mwangu.
Labda mambele kule kina Rihanna, kina Beyonce.
Yeah, Celine Dion, cha kwanza ni Celine Dion. Na Whitney unamjua? Whitney Houston, sijui Hanson. Jina pia magumu.
Ndo aliko influence wewe kuingia kwenye muziki.
Yeah, sana ni toka unajua nilikuwa mdogo. Walianza kwa Westlife. Wale Westlife. Sasa naimba nyimbo zao wale. Nawapenda sana.
Sawa.
Katokea hapo akafuatia Nicki Minaj. Nikawa naimba na TV naona kama watu wananitazama. Nikawa naona
Oh.
Nilipotoka hapo nikakaa nikakaa nikakaa, kuna maisha mengine yakapita. Baadaye nimejikuta sasa nimedumbukia kwenye hizi karaoke nini.
Yeah. Sawa kabisa.
Maisha na yakaenda.
Vipi lakini muziki si unalipa? Pesa ipo.
Mimi kwa upande wangu kwa kweli, mimi bado sijaanza kula kupitia mtandao au shows.
Yeah.
Mimi ni karaoke hizi, live bands, nimesafiri umeenda wapi, Kigoma wapi wapi.
Yeah. Lakini si mapromota wanalipa.
Hivyo hivyo.
Pesa ya kula haikosekani, si ndio?
Haikosekani kwa kweli, alhamdulillah.
Yeah, uhakika.
Mungu mwema.
Hivi niulize swali kwenu wote nyinyi hapa. Ni namna gani mnatumia viwango vyenu vya pesa, yaani unatumia mbinu gani kuweka akiba? Najua tunateseka sana kuweka akiba. Ni mbinu gani ambayo unatumia kuweka akiba wewe kufikia malengo fulani? Tuanze na nani?
Ametoka kuzungumza.
Ametoka kuzungumza yes.
Mbinu ya kwanza, mara nyingi mimi katika hela, mimi najijua mimi ni msahaulifu.
Ndio.
Kwa hiyo nikitaka kusave hela, huwaga nina akaunti tatu. Nina sehemu tatu za kuweka hela.
Ndio.
Sehemu ya kwanza naekaga ndani.
Nyumbani kute panya wamekula.
Yes. No, na trust kwamba hakuna panya ndani, hakuna mtu mwingiliano wa watu ndani.
Masela wakiingia geto wanaondoka na hela.
Ni ngumu. Kwa hiyo mimi siseme hivyo watu wakaja.
Moja mimi wa kwanza.
Ameshasema kuna hela ndani. Tukitoka hapa tunaenda kuchukua.
Yaani mimi namfuata nyuma nyuma.
Yaani kusema kweli kwenye issue ya hela mimi ni msahaulifu kwa sababu hata huwaga kuna mtu, kuna mama huwaga ananifuliaga nguo zangu. Kwa hiyo mara nyingi naweza nikatoka kazini nikaja nikakuta kipita cha hela kaeka mezani hapo.
Ah, huyo mama mwaminifu sana.
Kwa amefua, amekuta hela kafanya.
Eti mimi ndo nikufundisha kazi. Mimi kiacha kwani nimeweka
Ah, nyie watoto wa 2000 sio watu nyie. Ah,
naweka mfukoni.
Kwa kuna
nyie mnatumaliza.
changamoto. Kwa hiyo mara nyingi nakuta nasahau. Kwa hiyo najua nikiziweka sehemu fulani,
Mm.
kuna zile nguo ambazo najua mimi si mara nyingi sipendi kuzivaa.
Ndio.
Kwa hiyo nikitia mle najua kwamba hata nikakaa miezi kadhaa siwezi nikafanyaje nikazichukua.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi naziweka huko. Njia
Au ndo zile nguo za chini ya begi nini?
sio chini ya begi. Yaani kuna nguo tu hata kama umeitundika mahali lakini ni mara chache uko unaivaa.
Hauwezi kuivaa. Ndio.
Nyingine nikiweka, kuna line moja ambayo sipendi kuitumia.
Ya kutunzia pesa.
Kwa hiyo nikiweka hela mle nasahau kwamba nina hela kwenye sehemu nyingine benki.
Benki.
Ehe, sasa mimi ni mvivu sana wa kwenda benki kutoa hela.
Lakini sasa hivi kuna simu benki.
Sasa simu benki ipo lakini siikumbuki. Na kinachofanya nisiikumbuke ni kwa sababu nina ile juhudi ya kusema kwamba kwa siku isipite sijaingiza kiasi fulani cha fedha.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ile siku ikifika nikiingiza kile kiasi cha fedha, kwa kuwa najua nina keshi mfukoni, kule siwezi nikapakumbuka.
Ndio.
Kwa mpaka imefika ile time kwamba nina malengo nataka nifanye hiki na hiki na hiki, zile pesa naenda kuzitoa.
Sawa kabisa. Aha, madam, wewe ni mbinu gani unatumia kuweka akiba kufika malengo?
Kwanza mimi
Au huweki kabisa akiba?
akiba naweka na njia zangu pia, kila mtu ana njia zake.
Ndio.
Lakini mimi kuweka ndani hela siwezi.
Yeah. Hela naitumia.
Yaani mimi ni mtu, yaani wale watu wanaofikiria kitu kwa hapo hapo anaenda kufanya.
Mhm.
Kwa mfano, nimeweka laki yangu iko hapo, lakini imeniingia kwamba kuna nguo fulani. Sina hela hapa, hii hela haina kazi. Huyo.
Naichukua.
Yeah.
Oh.
Ile chabu.
Unaona?
Ndio maana Watanzania hatuendelei.
Sasa huyu anajitahidi. Sasa labda mimi ni mtu na mimi hapa nilipo nina michezo.
Ehe, wanawake sasa mambo ya vikoba.
Mikoba hiyo.
Ah! Yaani nyewe wanawake mna mambo mengi sana.
Yaani unakuta nina majina hata sita.
Mhm.
Sasa kuna mchezo nikiwemo huu jamani. Unataka hadi kunitoa roho.
Ndio mambo ya kausha damu hayo.
Mbona hata ingekuwa kausha damu jamani.
Mhm.
Unakuta mtu anacheza 200,000 kwa wiki.
200,000.
Bado jala.
Wakati huo unaingiza kiasi gani cha pesa kwa wiki?
Hizi kwa hizi kazi zetu at least zina kama hela kidogo.
Mm.
Unaweza kukuta ambao ukisafiri safiri kwenda umeenda wiki nzima ukija kupiga mahesabu na 500,000.
Okay.
Unaweza ukaenda yani pasho.
Eh, Joshua ana hela huyu.
Lakini nikaelewa.
Hamna, ni mfano, ni mfano, ni mfano, ni mfano.
Oh, wanangu kwa mitikasi ya kiume kuiokota 500,000 kwa wiki.
500,000 mimi toka nimezungumzia buku.
Ni mfano. Mfano huo. Sio kweli, yani mfano.
Huyu ana hela huyu.
No, ni mfano.
Mhm.
Sijasema kwamba tunaingiza hiyo no. Sema
Unajua kwenye interview siku zote huwaga wana.
Mambo yale.
Sasa reality ni hiyo
Eh?
inategemea, no.
500,000 tuseme.
Kwa mfano, huo ni mfano.
Mm. Da, sawa mfano.
Sijasema kwamba naingiza hiyo.
Sawa mfano.
Yeah, kuna kipindi mwanangu unapigika hata usiingize hiyo.
Mhm. Lakini kumbuka vikoba vinasoma hapo. Ndio mnaanza kuingia mambo ya kausha damu nyewe.
Yaani hapo si ndo hayo sasa. Una mchezo wa 200,000 kwa wiki, hujala, hujamlipa mdada wako wa kazi, hujalipa rent,
Oh.
maji, yani vibills vya ambavyo havina adabu adabu hivyo.
Hivi unajua vitu vyenye hela hizi ndogo ndogo 20,000, 18,000 vinachukua hela nyingi sana.
Vinapeleka hela kubwa.
Okay, hivi madam umesoma?
Yeah.
Hebu tupe short kidogo kuhusu elimu yako.
Mimi sijasoma sana.
Ndio.
Nimesoma kidogo tu.
Kwanza kabla hujaendelea hivyo, kabila gani?
Kwa nini?
Nataka kufahamu tu kwanza.
Sija nikafanya nikafukuzwa kwenye hii nchi tafadhali.
Au ndo wakimbizi hawa tunawatafuta.
Hiyo ndio tunawatafuta.
Eh?
Mimi ni mchanganyike. Afrika Kusini na Rwanda.
Oh, kumbe tupo na mgeni kutoka nje ya Tanzania kabisa hapa.
Alafu nilikuwa na ndoto
Joshua, bahati hiyo umepata, umekaa na mzungu hapo.
Naomba mtu akamatilie vizuri sababu atakuja atachunika bure. Mimi sitaki aruke.
Ah, oya, ni hatari.
nipe ulinzi.
Mhm. Ehe, tuendelee madam.
Yeah, ndio hivyo. Ni mchanganyike so kwa mbali.
Sawa. Sawa kabisa.
Mimi ni mpenzi sana wa kuweka benki, pesa na kwenye simu.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye benki inaweza isiguswe sana. Lakini kichaki kinipanda kwa sababu kadi huwa natembea nayo.
Mhm.
Sipitwi.
Joshua, wewe kadi yako ya benki unaiachaga maskani?
Sitembei na kadi.
Ukipata dharura mwanangu, umetoka na mtoto au alafu bili inakuja kubwa, keshi hauna.
Sijawahi yani ni kutoka yani najua kabisa yani sina hela.
Ehe, afu hauna hela.
Ukiona nimetoka jua sijatoka.
Zinatokeaga dharura, unafika na unajua hao wanawake wa sio watu. Unafika naye hotelini, anafika anaagiza chakula cha gharama kichizi ambacho wewe hata hukutegemea.
Na mimi na mwanangu mmoja hata nikiwa wapi Nikimwambia tu bwana nimepelea.
Mm. Anakuzingatia.
Sekunde.
Ah, watu kama hao ni wachache sana.
Sekunde. Kwa hiyo na trust kabisa hiki kiasi nilichotoka nacho kitanirudisha, na kisiponirudisha najua na wapi nitatoa. Lakini benki sigusi kabisa.
Idea yako watu na watu. Mimi kuna watu wengine nawakopesha mpaka hela zangu hawaleti.
Hapo ndo wakati kipengele kinaanza.
Na huruma yangu utakuja kuniponza.
Ila mimi naona watu ambao sio wa kuwakopesha ni marafiki. Ukimkopesha rafiki aleti hela.
Kilichonifanya nisitembee na kadi, nakumbuka nishawahi kwenda Mwanza, tuseme kuna mahali nilienda. Sasa kuna mtu nilimsindikiza mahali. Sasa akaniambia ninahisi njaa. Sasa nikafikiria keshi nilionayo haitatosha.
Haitatosha.
Ruti nilizonazo. Nikamwambia hebu let's say ngoja nipite benki nitoe hela kidogo. Sasa nimeenda, nimepita benki, nimetoa hela, sisi nilitoa kama 100,000 tu nilitoa. Ha. Akaniambia ngoja tukale. Sasa nimepita pale mwanangu. Akaagiza chakula cha 50,000.
Mlo mmoja.
Hivi ulijifilaje?
Oh.
Sasa bili inakuja. Sasa mimi nikajua labda ameniambia nahisi njaa, labda atalipa.
Ha? Hapo wewe ndio inabidi ulipie.
Hapo ananiambia lipa tuondoke. Hebu angalia bili 50,000.
Ah.
Ai, ai, ai.
Ay, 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 ay.
Nikalipa tu lakini nikasema atajifunza. Hii hapa.
Hapo akili zishakaa sawa tayari.
Kadi sitembei nayo.
Oh. Aha, madam, elimu yako hapo.
Elimu sasa hiyo. Elimu yangu ni ya chini sana.
Lakini si Kiingereza hata cha kuombea maji kipo.
Sijui, lakini siwezi kufanikiwa na vitu vidogo kama hivyo.
Hebu tuongeeni wote Kiingereza kwa dakika moja.
Huyu sio Mtanzania huyu.
Huyu hapo anajua,
Hapana,
Huyu
wewe Kiingereza
sijui.
sio Mtanzania.
kipo damuni.
Sijui.
South Africa afu Rwanda.
Kwani nimekaa mimi kule au ndio hivyo wazazi wanabebeshwa mimba? Baadaye unaenda tu kukaa kwa mzazi huko anakulea, mzazi wa kiume, unalelewa na mama wa kambo, baadaye unatoka unarudi.
Oh.
Sijakaa hata kukaa kule.
Okay. Si.
Ila mimi nimeishia form 4.
Form 4. Ah, kumbe elimu kubwa kabisa.
Kidogo sana, sijasoma sana.
Hamna. Hata hiyo inatosha, si eti hivi
Inatosha.
Ina
unajua kwa watu wengi sana waliopo mtaani, unaweza kukuta aliyemaliza form 4 akaishia hapo ana maisha mazuri kuliko hata aliye na degree.
jeshi sasa hivi linazingatia form 4.
Kweli. Huwezi ukampeleka mtu mwenye degree jeshi. Mtu ana degree zake hapo aende tena kae kuruta.
Wapo wanaenda. Life ikiwa gumu mtaani unabidi tu uende ukae kuruta huko.
Ah. Sawa kabisa. Sasa wanangu, mimi hapa nina challenge kidogo. Nataka tufanye challenge moja kidogo. Nina maswali yangu hayo kama matano matano hivi au hata 10 au napiga hata 20.
Hapana.
Mpo tayari lakini?
Yasiwe mengi. Mimi kunipa maswali.
Haya tuwachosha. Bwana leo kipindi ni ndani ya maisha, ndani ya Jahalia TV. Upo na mimi Brother Mento. Kama kauli mbiu yetu tunavyosema, tunazungumza dunia. Na leo tunazungumza dunia kweli. Nipo na South Africa hapa. Nipo na mtu kutoka Chuga hapa.
Nyinyi mlikuwa mnajibu.
Okay, sasa nitakuuliza swali. Hili swali mimi nachotaka ulijibu ni kweli au si kweli. Alafu ukikosea sasa kuna hiyo bonge la adhabu nakupatia. Unatakiwa ulifanye. Au sio wana, mpo tayari? Kuna juisi moja iko pembeni huko imejitenga. Hii ni kwa ajili ya kwenu nyinyi sasa ambao mtakosea maswali. Hivi kuna yale maswali ya kweli au si kweli shule ya msingi. Nakumbuka Joshua ndio ulikuwa unapatia alama bwana.
Hayo ndo unaanza nayo kwanza.
Ndio ulikuwa unafaulu sana kuliko wote.
Unaanza nayo yale ya kweli au si kweli? Unaanza nayo mapema.
Ilikuwa noma sana. Sasa tuanze na nani? Kati yenu mjichague, pige kura.
Ladies first.
Ladies first, au sio?
Naomba mniache nitatoka.
Hivi hii kauli kwa nini waliweka ladies first? Wao wana nini?
Tumuulize. Tumuulize.
Eti au nyinyi, kwa nini nyinyi mnataka muwe au vile kupenda penda vitu? Wao kwanza unajua hata zile hata ajali inatokea eti uanze kutoka wadada. Kwa hiyo sisi maisha yetu hayana umuhimu.
Cha kwanza unajua mwanamke ana ujasiri sana. Mwanamke huwa tunajiamini.
Oh, ni noma.
Yeah, mwanamke huwa anajionaga yani anaweza, lakini ni kiumbe dhaifu sana. Kiumbe dhaifu, lakini kuweza tunaweza.
Kwa upande wangu mimi naweza.
Lakini si mpaka muwezeshwe. Eti Joshua anaweza peke yao
Yeah.
Lazima atawezaje bila kuwezesha?
hao.
Yeah, lazima.
Mpaka ndio maana hata mbele ya woman kuna man pale.
Lakini mbele ya man kuna woman. Sio.
Kwa hiyo ile kauli ya kwamba mafanikio ya
Mwanaume ni
Mwanaume
mwanaume kuna mwanamke.
mwanamke.
Lakini Joshua huyu hapa amefanikiwa, hana mwanamke.
na ni kweli.
Ah, yule amesema ana mchumba. Tayari ushaharibu.
Lakini kuna vitu bado hajavitimiza. Kuna vitu bado hajavitimiza.
Ukuwepo kikao cha mwisho.
Unajua kuna vitu bado hajavitimiza.
Sijahudhuria leo.
Ehe.
Kuna vitu hajavitimiza. Akipata mke, kuna vitu atamencourage.
Sio kwamba matatizo ndio yataongezeka.
Na ni kweli pia hiyo iko. Lakini kuna vitu kama ana akili huyo mwanamke atakuwa na brain inafanya kazi au sijui wanasemaje mimi Kiingereza. Kama akiwa na mwanamke mwenye akili, hato drop down. Lakini kama akiwa na mwanamke kiazi kilaza, sijui nisemeje, kiazi mbatata. Mali zake alizochuma kama atakuwa na akili na kuwekeza, ameenda na maji.
Kile mbamba.
Kwa sababu mwanamke ndiye anaweza kufanya upate zaidi au ndiye anaweza kufanya uanguke zaidi. Sasa ni wewe mwenyewe uangalie mwanamke ana hizo akili au hapana.
I get it.
Wanawake wana mambo hawa.
Yeah, wana mbinu.
Haya bwana. Sasa mimi na maswali yangu hayo ya kweli au si kweli. Tunaanza na mdada, si ndio hivyo? Sasa swali langu ukikosea kuna hiyo juisi hapo. Oh, hiyo juisi imetoka mbali.
Ya nini kwanza?
Yeah, oh, mimi mwenyewe hata sielewi.
Tangawizi fulani.
Unachukua kiglasi kidogo hicho unapiga chote kilichojaa hicho hapo kikombe. Ukikosea, lakini hiyo ni kama adhabu kwako.
Ni juisi ya nini kwanza? Ni juisi gani?
Hiyo juisi tumeweka sumu humo. Kama ni mwanamke unakuwa uombi tena hela. Kwa hiyo ukishakunywa hiyo unakuwa mwanamke mzuri.
Si ombi kuomba hela jamani. Nyie msiongee. Mimi ni wajibu wa mwanaume kunihudumia. Japo sasa hivi najihudumia mwenyewe lakini
Sasa kwa nini sasa hivi unaweza, lakini ukinipata mimi, ukishampata tu huyu
Kwa nini unamkwamua?
nihudumie, hapana sikwamui, ni jibu mtu.
hapo hapo sasa hivi nywele zake ziko vizuri, lakini tu ukishamwambia nampenda tayari nywele zake zinaharibika.
Sema mimi huwa nina aibu sana ya kuombaomba, ile kuomba nakuwa naona kama najishusha. Kwa naogopa kuomba sana. Nikikuomba mara moja ukaniambia una basi siwezi hata kuchukia. Poa. Pata tajua mwenyewe. Okay, by my own.
The first question kwako wewe hapo madam, swali la kwanza. Tuliza kwanza mapigo ya moyo bwana. Swali la kawaida tu. Okay, swali linasema kwamba wanaume hukumbuka zaidi tarehe ya harusi yake kuliko mwanamke. Mwanaume anakumbuka zaidi tarehe ya harusi yake kuliko mwanamke. Ni kweli au si kweli?
Hapana, sio kweli.
Sio kweli. Wow, congratulations. Amepatia hivi inakuwa ni kwa nini?
Wanaume nyie si mna mambo mengi cha kwanza.
Hivi kweli Joshua ndo tuwe na mambo mengi hadi tusahau siku yetu ya kuzaliwa, ya nani, harusi?
Mna mambo mengi. Unakuta mna mambo mengi.
Hmm?
Tusahau siku ya ndoa.
Yeah, inatokea.
Okay, aha. Kwa nini? Hebu tupe reason.
Wanaume mna mambo mengi, ukiweka michepuko na michepuko ya mingi, ukiweka kazi, bills zote juu yake, japo mke wake naye anaweza akawa na kipato lakini anasahau ya.
Nasema nyie wanawake mnakaa na kumbukumbu sana kuliko sisi.
Sisi tunazingatia, alafu vitu vya muhimu sana tunazingatia kuliko.
Sawa kabisa. Congratulations to you. Okay, twende swala la pili au nije kwako kwanza nawe swala la kwanza? Tuje kwanza kwa huyu. Okay. Kwako Mr. Joshua, swala la kwanza. Hivi unajua wewe ni kama influencer fulani hivi, mfanya biashara fulani hivi kwenye mambo ya graphics uko kwako. Hivi watu wengi matajiri hupata pesa kwa kufanya kazi kwa muda mrefu sana, yani kwa masaa mengi sana. Matajiri wengi wanapata pesa kwa kufanya kazi masaa mengi. Ni kweli au si kweli?
Sio kweli.
Hivi nyie mbona mnapatia maswali? Mna nini nyie?
Sio kweli.
Hataki kunywa hiyo. Nimeshtukia mchezo.
Mnakimbia adhabu yangu. Kwa nini hebu brother Joshua?
Kwa sababu kufanya kazi muda mrefu sio kupata pesa.
Sio kupata pesa.
Yes. Ina depend wewe umeswichije ile biashara yako ikuingizie pesa.
We na ndio
Kwa unaweza kufanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni na usipate chochote.
ni kweli.
Yes.
Oh, congratulations kwa nyinyi. Tunaenda swali la pili.
Katatu.
Are you ready? La pili. Kila mtu ana maswali yake.
Ah, okay.
Okay. Are you ready, guys? Are you ready, ladies and gentlemen?
We are ready.
Okay. Swali la pili tunaenda kwa madam hapo. Swali la pili. Kwa nini wanawake hulia mara nyingi zaidi kuliko wanaume? Hivi ni kweli wanawake wanalia sana kuliko wanaume? Ni kweli au si kweli?
Ni kweli kabisa. Kweli. Na mimi nikiwepo.
Huwa mnalilia nini hasa mpaka mnalia sana kuliko sisi?
Yaani
Hivi unajua sisi ndo tunapitia mitikasi mingi. Wewe unaenda unafanya kazi, unabeba zege kama msela wangu hapa kaenda kakomba huko makamba ya simu alafu hajabulia hata chochote. Unataka kuniambia kwamba huyu usiku wa kutoa chozi kabisa.
nyewe kwanza, cha kwanza mnalia kimya kimya. Hamwezi kulia hadharani, tutajuaje? Pili, mwanamke anakuwa yani yeye anatumia hisia sana. Yes, mnatumia sana akili. Sisi tunatumia sana hisia, yani kitu kinakutouch. Mpaka kinakutouch tena.
Ndani ya moyo.
Yaani unaona hawa dunia imekumbana hivyo, imekuwa
Oh. So sad, so sad. Okay, swali langu la pili kwa brother Joshua. Kwa brother Joshua. Hivi unajua Tanzania shillings imewahi kuwa sawa na dola mwaka 1970? Ni kweli au si kweli? Tanzania shillings imewahi kuwa sawa na dola mwaka 1970. Ni kweli au si kweli? Tanzania shillings imewahi kuwa sawa na dola mwaka. Una uhakika?
Haijawahi.
Unajua kipindi hicho hela ilikuwa iko juu sana hela ya Tanzania shillings.
Yaani japo sio mfuatiliaji sana wa hizo issue, lakini ninachotaka sio kweli. Ukiniuliza ni sababu ni nini, sitakuwa nazo. Lakini nakwambia sio kweli.
Oh, jamani jamani, nyie watu nyie hamtaki adhabu yangu, hamtaki adhabu yangu.
Unajua kwa nini? Sisi tumechelewa kupata uhuru. Kwa hiyo ukiniambia eti kwamba ishakuwa sawa, sio kweli.
Sio kweli. Wow. Congratulations kwenu nyinyi. Hebu sina swali jingine huko, mbona maswali yangu yote mnayaweza nyinyi?
Hii inakuhusu wewe.
Aya, swali la mwisho kwa brother Joshua. Hapo hivi bei inapopanda zaidi ndio watu hununua zaidi. Bei ya bidhaa zinapopanda watu ndipo wanaponunua zaidi. Sasa unajua bei ikishapanda si anakuwa hana namna, inabidi anunue.
Okay. Demand. Kwa hiyo bei inapopanda ndo watu wenyewe wanashuka.
Ashuka.
Yes.
Sasa watafeed vipi maisha yao?
Wanafidi vipi?
Au ndo unasikiaga hapo depression inatokea, maisha yanakuwa magumu, jua linakuwa kali. Hivi unajua ushawahi kutembea unakutana na mtu kama vile amecheka, kumbe lile jua limempiga usoni.
kuja sura.
Inabidi akunje sura. Okay, swali langu la mwisho kwa madam hapo. Swali langu la mwisho kwa madam. Hivi mtoto wa ng'ombe unafahamu kwamba anazaliwa na meno kamili?
Ndio. Azaliwi kibogoyo.
VAR cheki.
Tumia hela cheki.
Madam amekuwa wa kwanza kunywa hapo, adhabu yetu imefuata kwa madam.
Kunywa.
Ndama bwana anazaliwa kibogoyo.
Hebu ngoja, umeniuliza nini?
Wewe tayari umeshajaa. Okay, mimi nimekuuliza kwamba ndama anazaliwa akiwa na meno.
Mtoto wa ng'ombe.
Akasemaje?
Mtoto wa ng'ombe.
Ndama azaliwe kibogoyo.
Ah, mtoto wa ng'ombe. Nifikiria kingine.
Wewe ulikuwa unadhania mtoto wa ng'ombe mtoto gani? Wa kishua hawa?
Kwani sasa hamna ng'ombe?
Ah, mimi sijakaa kule, nimekaa nikiwa mtoto miaka 5 nimeondoka.
Ronda.
Alikuwa anakaa South mjini mjini bwana, afahamu maisha ya kijijini.
Au sio?
Au nimsaidie kumiminia?
Oh, acha ni mimi. Msaidie anywe.
Sikia.
Yaani inabidi hii haipiti.
Nitakuonga kiasi chochote unachokitaka wewe.
Aweke mezani.
Anataka kukoga.
Aweke.
Shilingi ngapi unataka nikutumie pesa?
Anataka kukoga. Hatutaki M-Pesa, tunataka cash.
Hapana.
M-Pesa ni M-Pesa
Basi mnile mimi sasa.
Watasema wamenionga, watasema wamenionga.
wanarudisha muamala hawa siku hizi.
Akiweka hapa kesho.
Ah, basi elewa.
Ah, wewe umeshaingia kwenye 18. Haya, Joshua tunamiminia huyu wanywe.
Sorry. Mimi naimagine sasa kama wakati yenyewe nipo.
Ah, au tutamsaidia. Inabidi kajae ndo adhabu yake.
Basi kamejaa hivi.
Ehe. Tayari. Unakipiga hivi ushawahi kunywa pombe kali?
Situmii pombe yoyote.
Sasa sio pombe hiyo.
Serious, karaoke zote serious.
Okay.
Hii ni tamu na sukari munda.
Wow.
Kwa nini usinisaidie wewe?
Wanataka kushawishiwa. Ah, hapa ndo tutajua sasa kama Joshua ni gentleman.
Sasa hii adhabu
Karibu sana, naweza kunywesha. Karibu.
Oh.
adhabu hiyo adhabu hiyo imeanguka.
Mpe heshima na taadhima. Kunywa basi.
Labda unipe ile kule. Ile kule nitakusaidia.
Huyu ni kipetipeti dakika hizi analegea. Nimwache.
Okay. Madamu wanakunywa hapo. Okay, let's go. Tumhesabie. 1.
Subiri, subiri.
Ameze mate. Unajua hiyo tamu hiyo. Unajua kwa nini tumeitenga tamu? Afu ukinywa utuambie ladha yake ipoje.
Nikitoka hapa nimeelewa. Mimi na nyinyi.
Hawezi ukalewa.
Huwezi kuelewa bora ujana, tunywe wote.
Mimi sijakosea.
Tumekosea wote.
Okay. Wow. Unatakiwa uimalize yote. Adhabu inasema unatakiwa uimalize yote.
Ukwaje? Utamu sana. Washika.
Vishawishi hiyo
Wanawake wana vishawishi vingi sana.
Utamu sana kweli.
vishawishi.
Utaipenda.
Eh?
Utaipenda. Na utanishukuru.
Ipo nyingi nitakunywa hata baadaye.
Sasa hivi.
Kila mtu atakunywa kwa wakati wake.
Afu
Naomba muulize swali gumu.
muulize swali la mwisho afu akipatia aweke mezani.
Eti tumuulize swali la mwisho.
Subiri we.
Hapo akikosea tunamuongezea nyingine.
Unajazia hapo.
Natoroka, yani nitafaa mtu ajue nimetokomea wapi.
Oh, jamani jamani. Na congratulations kwake.
Nikupe mfuko.
Achana na mimi.
Amekataa kusaidia hapo na kuongelesha.
Mimi nampa pole tu.
Hata
Oh, jamani, congratulations kwenu wote, mmewin maswali na pole kwa challenge.
Sasa siku nyingine pia mnazetu mbona mnaniwekeza. Hata kimya kimya. Hata ningeguko.
Oh.
Challenge ijayo itakuwa ina hela. Itakuwa na hela.
Tutakuwa tunaweka hela.
Kwambie tashinda.
Ukikosea unashinda hela.
Maokoto.
Inabidi tuongee tu na meneja aongeze mkwanja.
Nitaguko.
Mkwanja napenda hela nyie. Wanawake si nyie mkoje?
Mimi kwa kweli napenda hela. Na mwanaume akinionyesha ananipa hela, naona ananipenda.
Okay. Kwani
Ambaye atoa hata kama anaonyesha upendo si uone, hauonekani.
hivi Joshua kweli upendo ni hela?
Hapana.
Kwangu ni hela.
Ila usipokuwa na hela upendo.
Sasa nifanyeje? Nifanyeje?
Wewe ukiwa na hela, kama huna hela, wanasema ukiwa na hela upendo unakuja.
Sawa kabisa.
Niwape story au niache?
Hebu tupe kidogo.
Kuna libaba.
Wababa, watoto 2000 kwa wababa.
Eti libaba. Akili zangu mbovu tu. Anyways, kuna libaba. Kwa na date na rafiki yangu.
Ndio.
Nilipokuwa na date na rafiki yangu, yule baba ukiniangalia jamani. Baya. Lakini yule dada kwa 2000 yeye. Nadhani kama 98 au lakini ana date kama na babake.
Yeah.
Lakini yeye ilikuwa inamfanya na yani tulivyokuwa tunamshauri bwana hili unanipendea nini? Wewe ile baba langu lina maokoto. Maokoto yanafanya unaonekana unakuwa mzuri. Unaona mimi hapa nikipata hela nitaonekana bonge la pesa.
Yeah.
Lakini sasa hivi nimefuria ndugu yangu. Haka dem kamekomaa.
Ah, mnaweza demu.
Haka naogaga jazo 2000. Kwa sababu nishaambiwa unaona kama miaka 29.
Ah, jamani.
Sasa mimi najiangalia.
Jamani, jamani.
Hapo ni nini kinachonigusa? Kwa sababu sina hela.
Kwa ndo maana mwanzo ulimwona akasema yeye ni mzee.
Ndio maana wanaamua kutafuta wababa wenye viwalaza.
Nimezee?
Mtoto 2000 anasema yeye ni mzee.
Wala nizeesha.
Oh, jamani.
Nazeeshwaje hivi jamani?
So inafanya hela unakuwa mtumwa kwenye mahusiano.
Alafu mwanaume mwenye pesa ana madharau.
Lazima ni si ndo wanachokitaka? Lazima nivimbe, maana jua hana cha kufanya. Hivi.
Sitakuja kudate na mwanaume. Sijui papi, wanaitwa papi. Papa, baba. No, no, no.
Akati si ndo wenye hela hao sasa?
Wana madharau wale.
Kwenye maokoto.
Ni alichokutana nacho.
Wenye vitambi.
Nimekwambia kwenye kauli yangu ya kwanza.
Hata wenye vitambi.
Sipatana na mwanaume mwenye kitambi. Sio vitu zangu.
Sawa. Okay, hivi Kwenye nyinyi mitikasi yenu hapa na pale, washikaji hapa na pale, ni kauli gani mtu akisema unajua kabisa huyu mwana huyu sio mwana, huyu Yuda, huyu snitch, huyu mwana sio mwaminifu. Kauli gani mtu akisema?
Licha ya hiyo, licha ya kauli, na vitendo jamani. Kuna mtu unajua wale watu wanaojichekesha chekesha, anajifanya ni mzuri lakini mbaya.
Yeah. Ndio.
Hasa hiyo tabia na wadada. Unakuta mdada anajichekesha, anajifanya mwema lakini ni mbaya. Shakutana nao sana.
Ndio.
Kwa wakaka mimi sijui sababu wakaka wazuri unifanyia ujinga sana, sababu hatuna ukozi wa hivyo.
Okay, kwa hiyo wadada
Yaani.
oh.
Unajua wanawake hatupendani.
Ila sio kwenu tu, hata si wanaume hatupendani.
Mbona nyie mko pisi sana?
Hivi unajua hata sisi tunaona kwamba nyinyi mko pisi sana.
Basi badilikeni, si tuwe nyie mwesie.
Mtaweza?
Sema difference iliyopo tu ni kwamba mwanaume anaweza akabeba shida ya mwanaume mwenzake kuliko mwanamke anaweza kubeba shida ya mwanamke.
Hivi wanawake nyinyi huwa hamsaidiani?
Mimi na moyo wa kusaidia. Yaani tukiachilia mbali na wanawake wangu nini nini.
Yeah.
Lakini mimi moyo wa kusaidia huko ndani yangu. Yaani sipendi kumwona mtu akiwa na shida. Labda kama sina.
Sasa unakuta kama ulivyosema kwamba kuna
Kesho atapata shida.
Usije.
ili akusaidie.
Sitaki wageni.
Lakini si umesema una moyo wa kusaidia jamani.
Ninao lakini simpi. Anipe yeye.
Ah, umeona sasa?
Sio unaweza kuwa na moyo, unapingana na
Toa.
Wanawake vigeugeu hao, ndio maana
moyo wako sasa.
Sasa hujanionyesha moyo kama unatoa.
tumeambiwa tukae kwa kina.
Hebu ni
Unapingana na moyo wako sasa.
Okay, sasa unavyosema kwamba anakuwa anakuchekea lakini ni mnafiki. Maybe tukija kwenye hayo ni kama matendo, si ndio hivyo? Tukija kwenye kuongea, kauli gani? Kauli gani tata? Eti Joshua. Kauli gani?
Aminia mwanangu. Yaani ukisikia mshikaji akakwambia aminia mwanangu.
Huyu mnafiki huyu.
Ah, hamna kitu. Anakuseti tu.
Eh?
kuna ile mtu anakufokea. Alafu baadaye anakuja kujichekesha. Hapa anakuambia. Yaani sijui hata nikwambieje. Kitu unajua kiko ndani yangu kwa sababu hivi vitu vimetoka kunitokea hivi. Sijui nikwambieje. Uchungu.
So sad, so sad, so sad. Abembelezwe. Hebu kunywa juice kwanza, kunywa juice kwanza utulize hasira.
Niache.
Kunywa juice. Wow. Pole sana.
Mtu anakuchekea unamuona ni mna na anakuua taratibu. Lakini huna namna, naona anacheka. Kinafiki.
Ndio.
Mnafikia ni kunafikia. Na mimi unafiki naweza, lakini sio sana. Mimi sio mvumilivu, naongea ni mropokaji, naropoka.
Ndio ile ubaya ubwela.
Ubwela ubwela.
Tumekusikia wewe.
Ubwela ubwela. Hivyo.
Kwa hiyo mtu akikufanyia ubaya, unaona alipiza ubaya.
Mimi mwaga nikisha ongea ukanionyesha ile kucheka, ukanionyesha kwamba una moyo mzuri umebadilika, na kusamehe. Narudia tena kukuamini, ndio shida yangu.
Umeona nafasi hiyo Joshua. Ungekuwa una mchumba tayari mchumba huyo hapo unamchiti anakusamehe.
Hatujaoana lakini bado.
Huyu hata kwa dawa msinipe. Kama wajao toka hapa.
Lakini si mmebora jamani huyu hapa.
So
Tupo ndani ya maisha, tunazungumza leo ndani ya maisha. Kwa mwanangu aminia bila kuchoka.
Ukisikia aminia.
Huyo sio mwana kabisa.
Hamna, sio mwana huyo.
Okay. Pole sana kwa mitikasi hapa na pale, and nipende tu kuwapa hongera kwa kujoin kwenye kipindi chetu cha ndani ya maisha. Hivi mimi ningependa tu ushauri mmoja kwenu nyinyi hapo mahusiano, na nataka kuwa kwenye mahusiano tena, nahisi wewe unaweza kumshauri huyu vizuri.
naomba nianze na basi. Lakini ni hivi. Umesema kwa mtu ambaye hajaingia kwenye mahusiano, asijichanganye kwanza. Asubiri subiri kidogo ajipate.
Sasa ndio hivyo, anakuta sasa amejitafuta ndio.
Ndio aingie kwenye mahusiano. Unajua unapokuwa na hela, hata ukiingia kwenye mahusiano ya kusumbua. Sio una hela, mahusiano ya kusumbua utalia.
Lakini kuna yale mahusiano ya shida, shida na raha. Unajua hata kwenye harusi kanisani unasema tutavumiliana kwenye shida na raha.
Yale kwenye shida na raha sasa hayo, baadaye huyu mwenzako akija kupata utajuta.
Lakini je, kwenye shida mtaki?
Naambia, mniulize mimi.
Yashakukuta.
Ukumbuke. Ukumbuke.
Oh.
Useme sikuambie. Sio unapokuwa na mwenzako jitahidi sana. Cha kwanza usimwambie maneno ya ovyo. Ambayo kwa sababu sisi wanawake ni watu wa visasi. Aminia.
Jiepushe sana na maneno ya dharau mabaya.
Lakini wao ndio waga wana maneno machafu.
Wao ndo wanaanzishaga.
Unakuta anakwambia ile nipige, nipige, alafu tukikupiga.
Sasa hiyo ni neno chafu sana hilo. Ah, njoo nipige. Nipige, nipige. Anasogeza hadi huko. Hapo ni kama mwanamke kaa hapa. Ukiona ni kama mwanamke jua kana mdomo.
Ndio.
Ukiona kama mwanamke kaka anakuambia hivi jua kana mdomo. Au basi.
Joshua. Mshauri huyu. Huyu unajua huyu hayupo kwenye mahusiano, hebu mshauri.
Ah, ni mshauri kwenye mahusiano. Cha kwanza mimi huwa tuseme kwa upande wangu mimi ninachozingatia kwanza. Before sija date na mtu, ninajua yule mtu anaweza mbali na mahusiano, kimaisha mimi anaweza akanisaidia kitu gani. Sio kifedha, awe na uelewa mpana.
Yeah.
Yaani so unajua before hujadate na mtu umesha study, umemjua anapenda hiki, anafanya nini hivi na hivi.
Maisha.
Yaani awe matured.
Sawa. Lakini hao watoto wa 2000 wanasumbua sana.
Mimi sasa ni 2000 ambaye niko nimekomaa sasa.
Unaweza kawa sasa 2000 alafu ana mtoto. Kwa hiyo ameshaenda matured.
Amesha kuna viwango yupo tayari.
Kwa hiyo kuna vitu kuna kitu anaweza akajua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Sasa kuna ule mtu unadate naye hana mchango wowote kwenye maisha yako. Yaani hawezi kukuona kwamba no, unatakiwa ufanye biashara zingine au akakushauri kwamba baby, tukifanya hivi na hivi na hivi tunaweza tukatoboa. Sasa kuna mtu yuko una date naye kama rafiki au mna date tu mnaenda mlolongo, yaani unamhudumia, yes. Hajui pesa zako unazitolea wapi,
Hivi unajua mimi kipindi nipo mdogo nilikuwa najua kwamba ukiingia kwenye relationship yani ndo basi, yani ukishaingia tu kwenye relationship ndo huyo huyo utaoa, ndo huyo huyo wa maisha yani.
ya maisha yana change ndugu yangu.
Hivi swali la mwisho, ni kitu gani ambacho wewe ulikuwa unakiamini kipindi uko mdogo afu ni cha ajabu kichizi yani ulichokuwa unakiamini?
Takuja mwalimu ana nani unajua? Alikuwa ni msanii gani? Ah, mcheza mpira Ronaldo, sijui Ronaldo.
Ronaldo.
Kikua wewe ndio atakayekuwa mume wangu. Kwanza
Oh. Huyu alikuwa na mawazo ya ajabu sana.
ya kijinga. Ronaldo ndio atakuwa mume wangu. Sasa hapo naanza kupractice nacheza kama mwenyewe.
Hasa wakati huo yuko mdogo maskini.
Nilikuwa mdogo.
Hey, kwa miaka mingapi saba?
Hasa oh,
Hapo naanza eti nafunga vitenge, eti nampikia chakula, nafunga mpaka manguo ndo mume.
Mrs. Ronaldo.
Na
Wazee wa kuhadisia. Oh, ni noma.
kweli.
Joshua, wewe kitu gani cha ajabu ulichokuwa unakiwaza kipindi uko mdogo? Alafu cha ajabu kweli.
Vipo vingi, lakini kikubwa ilikuwaga babangu mimi alikuwaga mcheza mpira.
Yeah. Hivyo wewe kweli unacheza mpira, mnasema kwamba
Nilishaacha. Yaani si ndio wangu ambaye ni kitu cha ajabu. Yaani ulikuwa unafikiria ulogoni alafu sasa hivi
okay, tuendelee, eh?
walikuwa mpaka wanamuita Ramadhani wa Soridondo, kama unamjua Ramadhani wa Soridondo.
Yeah.
Walikuwa ndo jina wamemtungia mtaani.
Ndio.
Sasa na mimi nilikuwa natamanigi siku moja niwe mchezaji mpira afu mkubwa, nikae kwenye TV watu wananiangalia.
Mpira. Oh. Wakuangalia.
Lakini sasa ilipotea, tuseme hiyo ndoto ilipotea.
Oh.
So sijui hata ilipoteaje. Hivyo tu ikatokea sipendi tena mpira kucheza, yes.
Mpira.
Labda kuangalia, lakini kucheza ya miguu ya Mungu jamani.
Oh, jamani jamani.
Hamna miguu hapa ya kucheza mpira.
Mixa na kitambi chenyewe hicho utacheza mpira kweli wewe?
Ah, kitabu cha hela hiki ndugu yangu.
Sio, kaka naomba tumwagie hapo manoti.
Hela hii hapo. Unaiacha hela hii hapo hela. Okay bwana, ladies and gentlemen, let's have a fun. Tulikuwa na wageni wetu hapa. Nikiwa na msanii wangu hapa mzuri kabisa, mwanadada mrembo, mtoto wa 2000 bado mbichi.
Alafu hajatuimbia unajua.
Eti hao tuimbie.
Mbona unataka kunidhalilisha
Jamani, si ndo karia yako bwana.
Mmenipa adhabu nimekubali na kuwaimbia nimwaimbie.
Yes. Tusikie raha.
Ah, wimbo gani sasa nataka niwaambie?
Tuimbie nyimbo zako sasa.
Okay, wimbo wako unaukubali wewe, mbona unasema huu wimbo mkali?
Wimbo wangu mwenyewe? Sasa wimbo gani?
Kama sekunde 30 hivi.
Namuomba Mungu ajalie pokea sana njema. Jua lusema huyu mwali aolewi ko wapi leo amechina.
Woo. Tuendelee, let's go, let's go. Oh, mwanadada ana talent huyu, eh?
Say.
Mola anapanga, mwanadamu wa kulipindua hayupo, hayupo, yani hayupo.
Woo. Woo.
Ila wacha majini visirani, wanaibua ya zamani, aolewi hakaolewa nani?
Aibu yao nalia niwe ya chumbani, usiyaweke hadharani, amjui mbaya ni nani, so kwa sura zao.
Wow, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Ni msanii kutoka Lexon huyo bwana. Oh, kumbe Kandaziwa tuna madini.
Afu mbona kama anaimba sauti ya Ruby?
Kumbe ndio umesikia eh.
Afu mbona anasema afuatilie?
Ah, wana sauti nzuri kichizi.
Nimba labda wanafananishaga lakini sidhani.
Mbona kama sauti ya Ruby? Hatuko na Ruby hapa.
Wanafanana kidogo.
Au wapi?
Hebu. Oh, jamani, asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. And kipindi ni Ndani ya Maisha na ni session ya kwanza kabisa, ukiwa na mimi Brother Mento, smart sana, handsome Brother Mento, huwezi nifananisha na my brother man. Of course, kipindi naamini umefurahi. Ukitaka kujoin up na wewe unaweza ukaweka comment yako hapo, unaweza pia ukashare video hii tuweze kupata madini kwa watu tofauti tofauti, na wewe pia unaweza ukatuambia ni nini ambacho umekutana nacho kwenye mitikasi yako ya maisha. Unajua tunazungumza na au sio? Of course, I hope umeenjoy. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike, comment na kushare, na pia kutembelea ukurasa zetu za Instagram, YouTube pamoja na TikTok tukitumia @JahaliaTV, na mimi unaweza ukanipata kupitia malume_05 au unaweza ukasearch Brother Mento. Hivi madam, una account za social media? Yeah, unaweza pia ukawaambia wa mafans wako wanaokusikiliza, wanaokutazama kwamba anapatikana katika ukurasa huu wa YouTube na nyimbo zangu ziko hapa na pale. Tukipata hata sponsor huko, baba mwenye kiwalaza aje awekeze pesa. Unajua kipaji hiki.
Papi.
Yeah.
Papi.
Kina papa, kina dadi.
Papi. And then Instagram natumia Nemili Crumbs.
Yeah.
Facebook pia hivyo hivyo ni Nemili Crumbs. Na pia TikTok natumia Nemili Crumbs.
Yeah. Okay. Brother.
Mimi ibidi nijikanyage hapo kulisikia hilo Nemele.
Nemili, Nemil, Nemil.
Nemele.
Nameri.
Inabidi nitembee na kalamu.
Nameri, unajua South Africa huyo.
Inabidi nitembee na kalamu.
Hey guys.
Americans. Wow. I'm a big fan, Brother Joshua, Madam Nemele. Welcome together and tupate cheers ya mwisho
Thank you.
Thank you.
tukiwa tunafunga kipindi kabisa.
So angeshika hii.
Achukue ya kwake.
Huyu ni mbaya, naomba nimwagie.
Ah, no, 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 no.
Wow.
Oh basi.
So msema ni tamu lakini mwanzo.
Jamani, thank you for watching and goodbye.
Wewe hukuweza.
Thank you.
Thank you.
Ooh.
You know.